Na moja kwa moja tuangalie sasa namna mikoa mbalimbali inavyoendelea kuchukua hatua zaidi za kukabiliana na korona kulingana na mahitaji ya maeneo husika.
Mkoa wa Katavi umekusanya zaidi ya shilingi milioni 93 kutoka kwa wadau mbalimbali wa afya pamoja na vifaa mbalimbali zikiwemo dawa za kutakasa mikono kwa ajili ya mapambano ya ugonjwa wa korona.
Sasa tangu Ijumaa, kwa kazi ambayo tumeifanya, tumefanikiwa kukusanya shilingi 7,780,000 cash na iko benki mpaka hivi sasa.
Kwamba tusibweteke tukasema Katavi tuko salama. Sasa hivi hasa tuangalie mipaka yetu, manake sasa hivi tuko Tabora.
Barakoa sisi hatukuzizoea, lakini inabidi sasa tuwe nazo muda wote, na si ajabu tukakaa nazo miaka, kwa sababu hatujui ugonjwa utaondoka lini. Kwa hiyo tuanzishe sasa kuona na misamiati ya kilugha.
Watu 92 wakiwemo raia wa Msumbiji 10 walioingia nchini kupitia mpaka wa Mkenda unaotenganisha Tanzania na Msumbiji wilayani Songea wamewekwa karantini ya siku 14 ya kuangaliwa kama wameathiriwa na virusi vya korona.
Raia wa Tanzania na wa kigeni walianza kupelekwa karantini eneo la Peramiho iliyopo katika wilaya ya Songea vijijini kuanzia tarehe 6 mwezi wa 4 2020 mpaka tarehe 27 mwezi wa 4 2020. Jumla ya watu 92 walipelekwa karantini.
Kumwomba Mungu atuepushe na hili dude na hili gonjwa, lakini lazima na sisi tuchukue hatua za kujikinga. Kwa hiyo mimi niwaombe sana na nirudie kwa kusema kila mtu lazima apimwe afya anapofika hapa mpakani.
Wadau wa maendeleo wilaya ya Babati mkoani Manyara wametoa msaada wa vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa korona ikiwemo vitakasa mikono, barakoa pamoja na vifaa vya kupima joto ili kuongeza nguvu mapambano dhidi ya ugonjwa huo wa korona.
Ni imani yetu kwamba vifaa hivi vitatumika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia shirika limeanzia hapo. Tunafahamu hili jambo au hili janga hatujajua mwisho wake.
Lakini tumekuwa na changamoto kubwa wakati tunatoa huduma, na dokta hapa ameeleza, tuna vitu vinaitwa PPE, vifaa vya kujikinga wakati tunatoa huduma kwa hawa washukiwa na wagonjwa. Hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu stock tulikuwa nayo kwa kweli ilifika time tumeweza kusaidia na kutumia, lakini ilikuwa imeisha.
Kuwashukuruni kwa sababu juhudi zenu hizi ndio zinatusaidia sisi kutupunguzia maambukizi ndani yetu, lakini pia maambukizi ndani ya jamii, lakini pia kuwasaidia wagonjwa waweze kupata tiba.
Baadhi ya watumiaji wa pombe za kienyeji mjini Iringa wamesema pamoja na maelekezo ya wataalamu wa afya kutaka kila mtumiaji wa pombe kuwa na chombo chake kama moja ya njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, imekuwa ni vigumu kufuata mwongozo huo kutokana na sababu za kiuchumi.
Tu umekosa riziki, sawa? Ulivyokosa riziki kwamba unatamani uende kwa mwenzio ukagongee, sio kwamba mwenzio aliyepata chochote kitu unakuja unachukua shilingi 500.
Tumetoa madumu 60 pamoja na vitakasa mikono 15 pamoja na mavazi kwa ajili ya matabibu.
Kampuni ya Asas imetusaidia barakoa pisi 1200 zenye thamani ya milioni 9,800,000. Lakini pia wametoa yale magauni ambayo yanatengenezwa pale Muhimbili, wametusaidia magauni 40.
Mkoani Shinyanga, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira imetoa msaada wa mapipa 140 ya kuweka maji kunayo mikono yenye thamani ya shilingi milioni 11.4 katika wilaya 8 za mikoa ya Shinyanga, Mwanza na Tabora, maeneo ambayo yanahudumiwa na mtandao wa maji wa mamlaka hiyo.
Tumeweza kuchangia vifaa ambavyo ni mapipa jumla 140. Mapipa haya pamoja na vifaa vya kufungulia maji vina thamani ya shilingi milioni 11 na shilingi 480,000.
Nishukuru kwa msaada huu tuliopata, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji kwamba mapipa haya sasa yatakwenda kutumika katika jamii, hususan kwenye maeneo ambayo tuna watu wengi.
Tukielekea huko Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Albert Chalamila amewaomba watu wenye uwezo kusaidia upatikanaji wa vifaa tiba kwenye hospitali za mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuhudumia watu wanaobainika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona.
Sisi watumishi tumejipangaje kuhakikisha tunachangia Japo vifaa tiba katika hospitali zetu zilizozagaa katika mkoa wetu wa Mbeya. Naombeni sana tutumie nafasi hii kuchangia vifaa tiba.